What's up na karibu katika channel yetu ya Izow Music. Today nimekuja na tutorial nyingine ambayo ni inahusiana na FL Music au FL, I don't know, we call FL Studio. Yeah. Kupitia FL Studio nimeweza kutengeneza au kufanya remake ya beat ya Zuchu pamoja na Diamond Plutnumz iliyokwenda kwa jina la Mtasubiri. Beat yenyewe ni kufahamu, ni nyimbo ambayo ilikuwa moja kati ya zilizokuwa katika extended playlist ya Diamond Plutnumz ambayo aliachia hivi karibuni. Na nimeweza kuifanyia remake yake kupitia FL Studio, na naweza nikakuelekeza ukaelewa kidogo, ukapata kupata na idea fulani fulani kuhusiana na FL Studio. Na kwa kwanza tu hapa nilitumia kwenye kupiga intro, nilitumia ambayo ndio ilikuwa kama melody, nilitumia FL keys pamoja na Purity ambapo nilikuja nikapiga kama unavyosikia hivi. Unasikia hiyo, naona hiyo ni FL key. Inayolia ni FL key, FL keys. Then kwenye Purity hapa, FL keys huku nilitumia drum piano ya kawaida. Then kwenye Purity nikaja nikagonga Purity yenyewe inalia namna hii. Ukisikiliza vizuri utasikia kuna fulani nimepiga hapo. Of course ndio inaweza ikawa haijarichi, yani kama ilivyofika sound aliyopiga Lizer, lakini by the way nimejitahidi kwa kiasi nilichoweza. That's why nikwambia nimefanya remake. Ambapo hapo kwenye Purity nikaja nikaweka wood bass, then nikaweka acoustic piano, na nikapiga na Pretty Suitcase ambazo zote niliziadd hapo kwa pamoja. Sasa kwa namna hiyo zote kwa pamoja zinatoka sound yake kama unavyosikia hapo. Nafikiri unasikia kiunganisha kwa pamoja, yeah. Then baada ya hapo tulikuja tukapiga kamluzi fulani hivi, kamluzi haka nako nilitumia Purity. Purity kuna flute fulani hapo kwenye Purity, nikapiga hii pen flute, then nikachanganya na soft alto kama unavyoona hapo, nikagonga ndo kakawa kanatoka mlio wake hapo. Amina, yeah, kama unavyosikia hapo ndo nilivyopiga hako kamluzi yako. Then nikaja nikaendeleza FL key hapa hizi ambayo hii bass nilipiga ni reverb, sasa bass ambayo ni hii nimetoa kwenye hii inaitwa Dx-10 ya X10, nikapiga hizi hapo kama unasikia mpaka mfumo yeah. Na mbali na hiyo, okay, bado nilipiga nikaja nikaendeleza kitu fulani chini nakiita hizi pamoja na FL key kwa pamoja zikawa zinaendelea kugonga mpaka hapo nikawa nimeshafika sasa sehemu fulani kwenye kupiga beat yangu hii. No, kukamilisha beat nilikuja nikapiga hizi kicks pamoja na snares na nini vitu vingine mbalimbali ambazo zenyewe zina sound namna hii. Hizi snare kwa atakayehitaji anaweza kanitafuta, kwa sababu hizi zingine nilizotumia ni ambazo hazipo kwenye FL Studio. Ila kwa kama utahitaji, kama utakuwa unahitaji snares na vitu mbalimbali vinavyotumia kwenye hii beat, unaweza ukanitafuta kwa namba za simu zilizoko chini hapo, ukanicheki WhatsApp, hata pia ukanicheki pale Instagram, ka search Izow Music Online, usiache nafasi, Izow Music Online utanipata pale, Izow Music Online utanipata.
Pata, then DM pale mimi nitarespond na tutaweza kuongea na utajua nitapata ni utaratibu gani unaweza kupata full ilivyo package nzima ya hizi samples. Then hapo unaona kuna kiki fulani nimepiga hapa, kiki nazo zote zinapatikana. Nimepiga muundo huu unaosikia, nimepiga pamoja na hi-hats, snares bado nikapiga hi-hats fulani na clap ya 808 na nimepiga hapo. Then after there nikuelekeze sasa au nikuoneshe na baadhi ya vifaa. Hizi ni rolls mbalimbali ambapo cheki hii na hii ambayo ndio ina sound namna hii, umesikia, ambapo hapa nilikatakata kidogo ili niweke ikastay kwenye beats. Kuna snare fulani napiga hapo pamoja na clap kama umesikia hiyo, na kwenye nimetumia hizo mbili tu sana sana. Okay, pengine mpaka hapo ni vocal tu nimeweka nayo hii, ambayo hii vocal nayo pia ukihitaji unaweza ukapata, ni wewe tu. Okay, na vocal wenyewe ni kama unavyosikia,
Eti Amina, dua zimeitikiwa, hashtuti nije kupa mali yako.
Wafanya hima
nafikiri umesikia ni vocal tu. Sasa kwenda twende tuka play beat yetu, tuta play first without vocal, then tutaplay na vocal tusikie ina sound vipi. Je, ni kweli nimeweza kureach au ni nimevuruga vuruga? Let's listen for it. Na kuna kitu fulani hichi ambacho kinalia hapo unachokisikia, hii nimepiga Purity unavyosikia. Yeah. Then tena tukaisikiliza sasa pamoja na vocal. Tuone sound vipi, usije ukasikia baadhi ya vitu ukasema oh, hajatuonyesha ametoa wapi. Yaani hii nyimbo nimetengeneza, nimebase sana na Purity pamoja na FLP. Then tukaja kwenye base, nimetoa kwenye Dx-10, Fruit Dx-10 ndo nimetoa huko. Na ukija tunakwenda kusikiliza pamoja na vocal sasa, kama unavyosikia, tuanze.
subiri tuachane, mtasubiri sana, mwenzako njiwa wa kufugwa. Oh,
Asante kwa kutazama, na hivyo ndivyo inavyo sound, na ndo nilivyopiga beat nzima. Nimepiga, nimearrange yote, nimejitahidi ku arrange mpaka ikafika full. Na ukisikiliza mwishoni hapa nasema
Wewe ni kicheche.
yeah, nimejitahidi, nimepanga mpaka mwisho kama hivyo. And ni kuombe usisahau kusubscribe kuwa mwanafamilia wa channel yetu pendwa ya Izow Music, na pia kulike video hii. Pia usisite kutoa comment yako kuhusiana na kinachofanyika katika channel hii. Na pia kwa maswali na utapata jibu, ulize tu kupitia comment hapo chini. Pia unaweza kupitia mawasiliano yaliyoko katika description, na pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kupitia description link zilizoko hapo, na utakuwa umetisha na utakuwa umetusupport kinoma. Nawashukuru kwa